Ili majini hao akifurahi, mwisho wa siku niwe mganga niweze kutibia na maisha yangu yaendelee. Baada ya kupungwa hayo yote, mambo yakawa sio. Nikampata tena mganga mwingine yupo Kizuiani.
Ukaenda Kizuiani.
Nikaenda huko Kizuiani, huyo mganga ndo kabisa akaniambia, ni wewe huko uliko, yaani ndugu zako ndo walikuchezea, na isitoshe sasa hivi hao majini yako inabidi tuwatume. Jini wa nguo nyekundu ninayo, jini wa nguo nyeupe ninalo, nyeusi ninalo, burubali ni kila jini ana vazi lake na kila jini ana pete yake.
Kwa hiyo kila jini ana vazi lake.
Bwana, nilichokutana nacho kule, yaani kule kuna kila kitambaa kimefungwa pale, na tena unaposikia kijiwe mtu ni kwamba kuna jiwe lipo kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Huko nitakiwa tuende jamani.
Na kuna pango unaingia mule, unaenda kuomba shida zako pale, kwa maana wewe unapoomba pale unaahidi kwamba mimi nikifanikiwa jambo fulani nitaleta kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona haya mambo jamani.
Kwenye maji kabisa, kwa maana pale wanafika waliopandisha majini, yameshapanda kichwani, ndio una uwezo wa kufika pale ukapanda juu ya jiwe. Kwa maana wanaamini kwamba ukifika juu ya jiwe lile tayari maombi yako yamekubaliwa. Ya kwenye mzimu chini ya pango kabisa, tukaomba, tukawasha ubani na udi, tukacheza sana pale. Aise, Mungu atusaidie sana. Pale kuna sehemu mbalimbali, kuna ambao sehemu ya majini wa nguo nyeusi wanaombwa, kuna sehemu ya majini ya nguo nyekundu wanakaombwa, na sehemu ya majini ya nguo nyeupe wanakaombwa, na majini ya nguo rangi ya burubali.
Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kote mimi nilikuwa naamini majini yote ninao. Nikaenda kuomba kote. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani wewe ulikuwa vyangu vyose.
Lakini sikuona matokeo yoyote. Hapo ndipo niliposema kwamba hivi ninaamua. Nikaomba Mungu. Yaani pamoja kwamba ndio vile, lakini nikasema Mungu nionyeshe ni wapi nikasimame. Makanisa ni mengi hapa. Alipokuja yule mdogo wangu akasema mimi nataka niende kanisani. Na ni mgeni hapa. Nikasema nitampeleka kanisa gani?